Anyway, Mupogo. Upon all the food I put yesterday evening, you have already finished it all. You, do you have farms? My dear. Yaani hawa jamani niliwajazia chakula jana kwenye beseni. Wamemaliza chakula chote. Hawa vifaranga ni wanakula tofauti na vifaranga ambao nimezoea kuwafuga kwa kweli. Wanakula lakini uzuri pia wanakua. Wanakula but they are growing up. They are eating and they are growing up. You see mbolea ile sijaitoa eh? Unaiona hii mbolea? Mbolea unaiona inakukavu kabisa. Siitoi mpaka nitakapowahamisha hawa ndipo nitatoa mbolea yangu vizuri. Nitaenda kuhifadhi. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Hapa ni broiler 103. Waliniwekea vya nyongeza vitatu. So wako 103. Hakuna hata kimoja kilichokufa. Zero death. Mimi si huwa nawaambia inawezekana mambo hayo, wewe fuata maelekezo tu. Ukifuata maelekezo utaona mambo yanaenda super, mambo yanaenda mswano mswano. Watu wananiuliza unalisha chakula gani? Jamani, mimi nalisha chakula cha kawaida, chakula cha kiwandani. Kila siku naongea. Ukiscroll huko chini video zilizotangulia utapata majibu mimi nalisha chakula gani. Maana kurudia rudia nako nachoka. Kila siku maswali ni hayo hayo, kila siku maswali ni hayo hayo. Jamani, I'm tired oh. I'm tired to repeat. Maybe let me show you what I'm feeding them. Haya, hiki hapa ndo chakula mimi ninacholisha. Umekiona eh? Umekiona eh? Hiki ndo chakula ninacholisha. Hii ni starter, imebaki kidogo sana hiyo hapo unaona wanaimalizia. Nafikiri leo kesho itakuwa imeisha. Alafu baada ya hapo nitaanza kuwalisha grower. Na grower ile pale. Nafikiri umeiona eh? Huu mwingine ni mpunga, mahindi na kadhalika. So wanakula sana na wamemaliza chakula. Unajua nini? Wala siendi kuosha haya mabeseni. Nitawawekea tu chakula vivyo hivyo. Vivyo hivyo, and nothing will happen to them. Kwa sababu nimeyaosha jana haya, kwa sababu wamemaliza chakula na wameyachafua. What I'm going to do now, just to do like this. Then I put food. Wasinichezee hawa. Mimi sina mfanyakazi. So they will never tire me. You will never tire me. I will give you like that. Kwa hiyo nitawapa chakula kwa kupitia beseni hizi hizi, wala wasinichezee. Wasiendi kushika maji ya baridi saa hizi. Wasinichezee kabisa. See fighting. Ingekuwa ni mchana, wakimaliza tu chakula natoa ya mabeseni kabla hawajayachafua, ili kwamba baadaye nikitaka kuwapa tena naweka mabeseni akiwa hayajachafuka. Sasa usiku nimelala, wamemaliza chakula, lazima watachafua. So mimi naye mtata, so watakula. Maji niliwekea vitamini yamebaki kidogo kidogo, na waachia kwanza, wakimaliza nitawabadilishia baadaye kidogo. Wako busy, wameshtuka. Nimewagongea hapo, wameshtuka. Wameanza tena. Wakubwa wanakuwa, si mnaona? Wanakuwa sasa, wanaanza kujenga nyama, pia ni wekundu.
Chakula leo kinaisha. Leo hii tunaanza backbone. Leo hii tunaanza backbone. Unaona wote wapo kwenye chakula, hamna hata aliyezubazuba. Unaona hakuna moto humu ndani. Nje huku usiku kulikuwa kuna mvua na kuna hali ya ubaridi ubaridi. Ndani huku kuna joto, lakini joto hili pamoja na hewa. Baba, naomba nisaidie kufungua dirisha hapa. Kuna hewa nzito sana kwa sababu tulifunga madirisha. Mvua ikinyesha upande upande inaweza ikawasababishia kuloa humu ndani. So tulifunga madirisha. Sasa kwa sababu hakuna moto, lakini hali ya hewa nje sio nzuri sana, kuna ubaridi, na kwa sababu tuliwafungia humu ndani, sasa tunafungua mlango, tunafungua na dirisha ili wapigwe kwanza hewa, aka kaharufu kakukukuku aka kauvundovundo aka katoke kwanza, alafu baadaye tutafunga mlango, lakini dirisha tutaendelea kuacha wazi kwa ajili ya afya. Wanahitaji sana hewa hawa jamaa, wanahitaji sana hewa. So tutafunga mlango baadaye, lakini wacha kwanza sasa hivi wapate hewa safi, na kwa kuwa wanakula, nafikiri chombo kimoja maji yameisha, wacha nikawabebee maji. Hiki hapa maji yameisha hiki. Unaona dirisha lile pale ndio linafunguliwa lile. Haya madirisha ni ya vioo, kwa hiyo tuko very careful. Unaweza ukaona sasa wanaonekana vizuri kabisa, wakubwa. Mungu ni mwaminifu, wakubwa. Mungu akitusaidia, nafikiri within this week tunaweza tukaingiza vifaranga wengine, Mungu akitusaidia. Tunataka tuwapishanishe walau wiki mbili mbili, ili kwamba tusiwe tunakaa mbali sana na wateja. Na wateja wanalalamika sana, wamekosa sana soko letu, wamekosa sana bidhaa yetu. Kwa hiyo wanahitaji sana bidhaa yetu, inahitajika sana sokoni. So tunatakiwa tujitahidi ili kwamba wateja wetu wasipate shida. Umeona eh? Watakula hapa, wakishakula baadaye utaona wamelalala tu, wametulia. Nitakuonyesheni baadaye wakishashiba wanachokifanya. Wanatulia kabisa, wanalalalala tu, wanakoroma, wanakula. Wakishafika wiki 2 kamili tunaanza kuwapimia chakula. Wanakula tu mchana, usiku wanalala. Wanatakiwa kulala kujenga mwili. Watakula sesheni 2 wakishafika wiki 2. Wataanza kula sesheni 2 mpaka wanaingia sokoni. Sawa ndugu zangu, sawa wajemeni. Unaona keji iko kavu kabisa. Na gazeti sasa hazionekani kwa sababu zimeshafikiwa na kinyesi. Kwa hiyo hapa ni full mbolea. Hapa ni full mbolea. Angalia, hakuna hata kifaranga kimoja kilichozubazuba. Kila kifaranga kipo busy kwenye business ya msosi. Kila kifaranga kipo busy kwenye business ya msosi. Mimi nawapenda sana jamani, asanteni kwa kuendelea kusubscribe na kushare na kuview video zetu. Sijui kama mna share, lakini niliwaomba sana muendelee kushare hizi video ili na wengine waweze kujifunza. Kuna watu pale nje wanatamani kufuga lakini wanaogopa kwa sababu wanatishwa, wanakufa, utapata hasara, sijui nini, wanakula sana. Hakuna chakula sana, ni kawaida tu. Mifuko 5 vifaranga 100, mifuko 10 vifaranga 200, mifuko 15 vifaranga 300. Na pesa unaiona na faida unaiona. Watu wasikutishe, wasikudanganye. So it can be done. Play your part. Inawezekana. Wewe piga kazi. Sawa bwana. Inawezekana, wewe piga kazi. Mimi nawapenda sana.